Ukiwa na kondoo 100 na moja potee, je, hautaacha zile 99 ama na 9 wenda kutafuta kondoo moja iliyopotea? Na mtu huyo akishapata kondoo hiyo hatarudi nyumbani kwake, aambie marafiki, aambie wapendwa, aambie majirani ya kwamba kondoo moja ilikuwa imepotea, imepatikana, na kuambia ya kwamba njooni tushangilie kwa sababu kondoo moja ilikuwa imepotea, leo imepatikana. Sema haleluya.
Haleluya.
Na akasema jibu ni hili, zaidi ya kondoo mwenye dhambi moja. Sema haleluya.
Haleluya.
Akiokoka, akimpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake, mbinguni wanasimama malaika, hawatakaa. Wenye uhai wane kazi yao watasimama washangilie kwa sababu moja, kondoo moja ilikuwa imepotea, leo imepatikana.
Amen.
Sema amen.
Haleluya.
Tumekuja hapa kwa lengo moja. Hatujakuja hapa kutafuta pesa. Hatujakuja hapa kuuza maji na kufanya miujiza mingine.
Ndio.
Muujiza moja pekee tosha. Sema haleluya. Ni kupokea Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako.
Haleluya. Ndio. Amen.
Amen.
Paulo akaandikia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18.
Ndio.
Inasema ya kwamba jambo la msalaba kwa wale ambao wanaopotea ni upuzi mtupu, lakini kwa wale ambao waokolewao ni nguvu za Mungu.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Ni nguvu za Mungu zinazookoa mtu, zinazoponya mtu.
Ndio.
Mtu anabadilika, anakuwa kiumbe kipya. Yesu aliacha utukufu mbinguni, akaacha heshima, akaacha sifa, akaacha chochote, akaanza kutafuta kondoo iliyopotea.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen. Yes.
Ndiposa Biblia inasema kwamba jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
Ndio. Amen.
akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amen. Amen.
Haleluya.
Lakini kuna jambo hapo, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Ndio.
Watu wanasubiri siku ya mwisho ya kwamba watahukumiwa.
Ndio.
Hapana, hukumu ni kwa wale ambao hawajapokea.
Amen.
Kama hujapokea Yesu, jua ya kwamba tayari umekwisha kuhukumiwa.
Ndio. Ndio.
Lakini leo Bwana amekuja ili akuondoe katika hukumu hii.
Ndio.
Haijalishi umekunywa pombe kiasi gani,
Ndio.
hakuna mahali ambapo Bwana hawezi kukutoa.
Ndio.
Jana wale ambao tulikuwa pamoja nao hapa, Biblia imesema kwamba alikuja kutangazia watu mwaka wa uhuru.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Kenya hii siku ilipopata uhuru, watu walishangilia, wakasema tumetoka katika utumwa. Lakini mpendwa, kuna siri nyingine.
Amen.
Mtu mmoja tu anapotaka katika utumwa wa shetani,
Amen.
Kenya hawatajua, lakini mbingu itajua.
Ndio.
Sema haleluya.
Haleluya.
Mbingu watajua.
Kweli.
Mbingu itajua ya kwamba wewe umetoka katika utumwa.
Ndio.
Akasema ya kwamba nimekuja kutangazia watu Mwaka wa amani.
Ndio.
Amen.
Watu wamekosa amani kwa sababu wametafutia amani mahali ambapo hakustahili kutafutiwa amani.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Wanajaribu, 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 lakini Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu wale ambao wanaelemewa na mizigo mizito, ili mimi nipate kuwapumzisha.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Pumziko letu ni ndani ya Kristo, furaha yetu ni ndani ya Kristo.
Ndio. Amen.